Haya, mademu ongea kupoa.
Nisaidia. Homa Bay.
Asante sana Mr. Speaker.
Mm.
Kawaida naitwa Meru Finest One pale TikTok, na mimi ni
Ni
incoming Meru County Women Rep.
Kumbe uko na pesa.
Usiku wa leo nataka kuongea mambo ya Gachagua.
usiku wa leo na Mm? Yani
Mimi naunga serikali ya Rais Samoei Ruto mkono pamoja na Kithure Kindiki.
nasonga.
Eh,
Hapo mheshimiwa.
Tunasema teni bila break,
kumbe hata nimeenda bwana.
Wakanyage hapo hapo.
teni bila break.
Mama.
Wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anamaliza tamu yake 2022, aliongea na Mountain, alikuwa na watoto wake wawili, alikuwa amekaa nao pamoja, Raila Amolo Odinga na Ruto.
Ongea sasa.
Kwao watoto wawili alikuwa ameangalia akaona ni yupi anaweza shika mkono. Uhuru alikuja akaongea na sisi kama watu wa Mount Kenya, akatuambia yule mtu anaona anaweza achia manto ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Mountain wali make their own decision. After making their own decision, Gachagua alikuja na Ruto president akatuambia ni huyu. Sisi tukakubaliana na yeye tukamshika mkono mpaka akakuwa president. Itakuwaje wewe Gachagua, the same person mwenye uliendorse ukatuletea, sahizi unamtusi? Umesimama jana Githurai, umeita Ruto mwizi, umesema ni muuaji. Mwizi vipi? Wewe ndiye mwizi. Wewe ulichukua mali ya ndugu yako late.
Eh?
President is not a thief, but you are the thief.
Eh?
Bwana yeye kabisa.
Mwambie kizungu kubwa hilo.
Kitu ingine, wewe ulikataa kunyenyekea kwa President Ruto, au kuwa mtulivu amalize miaka 10 ya kuachie. Uliona uzunguke mlango wa nyuma ndio ukae ni kama una blackmail so that you can take over the power. Ruto naye ni mwerevu. Ruto ni mwerevu, akakuzidi ukakuwa impeached. Hao watoto ulishika mkono wakakufa. Manjainsi sio Ruto aliua, ni Gachagua.
Mwambie.
Gachagua, you are supposed to be responsible of the children who died wakati wa Gen Z, sio
Ndani ya. Martha
Mwambie ukweli.
President Ruto.
Undani.
Kwa nini ulikuwa unazunguka ukakataa
Ebona.
Kizungu kubwa hilo.
kuwa mtulivu, Ruto amalize akuachie?
Wachwade.
Unataka power na mlango wa nyuma. Sisi watu wa Mount Kenya tumechoka na wewe, tunataka tushikilie Ruto amalize, ndio tuone nani mwingine anachukua.
Asante.
Saa hii wacha kutuambia sijui unaleta mwingine mgani. After 2 years, 4 years utuambie huyu hapana. The way you did to Ruto, we won't do that. We are tired. We want to support President Samoei Ruto amalize miaka yake, alafu tuone next ni nani.
Women rep. Meru County, women rep.
Kitu ingine
Yo.
Poa.
kule kwetu Meru, kaunti yangu ya Meru, jana kuna kitendo ya aibu ilifanyika.
Kawira Mwangaza.
Former governor Kawira Mwangaza alidhalilishwa, alipigwa sababu alitoka aongee na watu wake.
Kawira Mwangaza.
Aibu kwa wale mwanaume wa Meru, unatumana mwanamke apigwe. Nitangojea ile siku msichana wako atasimama anataka kiti ya uongozi. Nitangojea the day your sister atasema I want to be a leader. Shame on you mwenye alitumana former governor Meru ashikwe na mapolisi mpaka alikuwa anashikashikwa indecently. Eh?
Hmm?
Na kama ni huyo governor former alitaja eti ni senator wa Meru, wewe senator, since ulichukua hiyo kiti ya senator, there is nothing you have done in Meru County. Hakuna kitu kimoja hivi tunaweza onyeshana hii ni ya senator wa Meru. Eh? You must respect Kawira Mwangaza, hayuko kwa power, mshamtoa saa hii, lakini ako na right yake ya kikatiba ya kuongea na watu. Wacheni kumdhalilisha, kumtumia askari aongee na wananchi vile anataka. Asanteni sana.
Nice.